Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mtanange wa kukata na shoka ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Royal Antwerp dhidi ya kikosi cha KV Kortrijk, ambapo mchezo huu ni wa ligi kuu ya nchini Ubelgiji almaarufu kwa jina la Pro League, ambapo mchezo huu ni wa raundi ya 24, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Royal Antwerp kilikuwa ugenini kikicheza na kikosi cha timu ya KV Kortrijk, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Royal Antwerp imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Tunaenda kutazama mchezo huu kwa sababu kuna mchezaji wa Kitanzania anayepeperusha vizuri bendera ya Kitanzania katika bara lile la Ulaya. Hapa tukienda kumwongelea Mbwana Ali Samatta. Ifahamike, tukienda kuangalia kwa undani kabisa, Mbwana Ali Samatta ameweza kuchaguliwa kuwa man of the match katika mchezo huu mara baada ya kuonyesha kiwango safi na kusukuma goli. Tutakwenda kukupa data zote ambazo zimeweza kujitokeza katika mchezo huu wa kikosi cha timu ya soka ya Royal Antwerp dhidi ya KV Kortrijk. Katika dakika za mwanzoni tu mapema, dakika ya 10, kikosi cha timu ya soka ya Royal Antwerp wanaocheza Mbwana Ali Samatta waliweza kupewa red card kupitia kwa Biga Vegas baada ya kucheza faulu akiwa mchezaji wa mwisho na kupewa red card, lakini dakika ya 18 kupitia kwa Radja Nainggolan akaweza kumpa assist safi Mbwana Ali Samatta na kuiandikia klabu ya soka ya Royal Antwerp bao la kwanza. Na kwa upande mwingine Mbwana Ali Samatta aliweza kucheza katika kiwango cha hali ya juu, japokuwa timu yake ilikuwa ina upungufu wa mchezaji mmoja Biga Verstraete, lakini Mbwana Ali Samatta akaweza kudhihirisha kwamba yeye ni mfalme katika nchi ya Ubelgiji na kutingisha nyavu za wapinzani wao KV Kortrijk, ambapo dakika ya 18 Mbwana Ali Samatta aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Royal Antwerp bao la kwanza. Lakini kwa upande mwingine Mbwana Ali Samatta aliweza kucheza katika kiwango cha hali ya juu na dakika ya 91 Mbwana Ali Samatta alifanikiwa kutoka na akaingia mchezaji Jonas Engels, na Jonas Engels mara baada ya kuingia akatoa assist safi kwa Pieter Genens na kuifanya klabu ya soka ya Royal Antwerp kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KV Kortrijk. Kwa upande mwingine mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Royal Antwerp kuibuka na ushindi, tuna kwa upande mwingine kwa sasa wamecheza michezo 24, wameshinda michezo 14, wamesare michezo mitano na kupoteza michezo mitano. Wana alama 47 zinazowafanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Ubelgiji. Lakini takwimu za mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta katika ligi kuu ya nchini Ubelgiji, ifahamike mchezaji huyu mpaka sasa amefanikiwa kufunga magoli 5 katika michezo 19 ambayo amefanikiwa kucheza. Lakini kwa upande mwingine michezo ambayo amefanikiwa kuanza ni michezo 8, na kwa upande mwingine katika michezo hiyo 19 dakika ukizigawanya kwa 90 basi zinaonyesha kwamba mchezaji huyu average yake kwa kila mechi amecheza dakika 48, na katika michezo 19 hiyo Mbwana Ali Samatta amefanikiwa kucheza dakika 48 na amefanikiwa kufunga magoli 5. Kwa upande mwingine ni mchezaji tegemezi sana ndani ya kikosi cha Royal Antwerp. Siku ya leo ameweza kuisaidia klabu ya soka ya Royal Antwerp kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya KV Kortrijk. Bwana, kama umefurahia ushindi wa Mbwana Ali Samatta, hebu gonga like kisha mtakie mafanikio mchezaji huyu. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.